Tutengenezeni mahali pa kulala ili tukiingia tusirudi.
Eh.
Tunajua tunapata msalani kazini, tunapata wifi kazini, tunapata simu kazini.
Mm. Eh.
Tunaweza wengine maofisi mengine Mungu kawajalia mabosi, tunapata chakula cha mchana hapo hapo na chai.
Mm.
Sisi tutapiga pasi ndefu, tupo radhi.
Ndio. Mm.
Tusaidieni tu juu kwa juu, chini juu chini, tupate sehemu ya kurusha magodoro jioni.
Mm.
Yani turushe magodoro yetu tulale, kwa sababu hatuna kazi yote tunaenda kuifanya huko nyumbani. Kuhusu nguo, sijui tutaweka wapi mabegi yetu ya nguo, sisi wenyewe tutajua cha kufanya.
Mm. Mm. Mm.
Nyie hakikisheni tu sehemu ya kurusha magodoro jioni inapatikana.
Eti.
Haya mambo haya ya kurudi nyumbani ndio yanayosababisha matatizo yote haya.
Mm.
Matatizo sio ya kugombana mke na mume, watoto wanazaliwa hatuna ada, kwa sababu hatuko sawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuwekeeni sehemu ya kurusha magodoro kazini, tukiingia tukitoka, kila mtu anaoga kwenye bafu la ofisi, anarusha godoro, analala.
Mm. Eh, safi kabisa.
Anayetaka kwenda taifa aende akitokea kazini, na nyinyi pia mtapata faida watu kwa sababu wanalala pale pale.
Mm. Aende. Mm.
Hata kuanza watu wataanza kwa mapema, yani wako idle.
Eh, eh, muda mwingi sana watakuwa hapo kazini, yaani kazi zitaenda kwa
Watu watakuwa idle, kwa watu watakuwa wanapiga mzigo saa yoyote.
mm.
Wakimaliza magharibi wanafanya fanya kidogo, wanaswaliisha.
Mm. Eh, eh, eh.
Wakimaliza ishai wanapiga tena mzigo mpaka saa 4. Hakuna watu watakao angalia TikTok, hakuna watu watakao hangaika mitandaoni.
Amna. Mm.
Kwa hiyo Mungu akipenda, baada ya fajiri watu wote kwenye kazi.
Eh, eh, kazi.
Kwa hiyo utajikuta production yako inakuwa very high na expenses zako zinakuwa ndogo, kwa sababu wale unawalipa hela za kwenda taifa tu kuishi, wanaishi pale pale.
Mm. Mm. Sasa umejua kuna sheria za kazi sasa. Sheria za kazi zinataka overtime. Ni
Sasa kwa sababu hawa watu mimi nawapa accommodation, tunalipana humu humu.
mm.
Kwa sababu mimi ninaongea mimi hivyo, kwa sababu mimi naona kama time nyingi naishi kazini, nyumbani naenda kulala tu.
Mm.
Sasa labda kuna wenzangu nao ni hivyo hivyo. Alafu ikiende kila mtu anaenda kwa wazazi wake. Yaani Mungu akipenda Ijumaa tukimaliza kazi kila mtu anaenda kwao.
Mm. Mm. Anaenda kwao. Safi kabisa.
Huoni kama hiyo tutakuwa tutafanya jambo zuri sana.
Eh, jambo jambo ndo hapo na wao wamejenga ili sisi tu tuwapatie kodi hizo.
Lakini sasa wenye nyumba watakula wapi? Na wana raha, maana hatuna muda hata kuchafua ukuta zao yani.
Na mtu na mtu kastaafu yani. Alafu utasikia kuna wapangaji wengine wanasema kabisa, "Hii nyumba sitaki watoto wadogo." Kwa sababu si wanaandika andika wanachora. Mm.
Hapana, na pia wapo kutwa.
Mm.
Maji, sijui nini.
Eh.
Usumbufu utakuwepo mwingi. Sasa jiulize mfano sisi tunaosafiri.
Mm. Yani.
Nyumbani kwa mwezi unakaa siku 4 tu. Hela jamaa yake kashachukua.
Kachukua pesa yake.
Wala haoni huruma, leo mtoto mimi huwa simuoni.
Mm. Mm.
Ngoja mara hii ikifika tarehe yake ya kodi, baba piga simu huyo.
Mm. Mm.
Vipi mama, vipi uko salama? Sasa hata siku moja hujawahi kunisalimia, leo kuna nini?
Mm. Mm.
Ni kodi leo unanikumbusha. Haya baba, mimi nimeshakuelewa.
Mm. Sawa, madam, kuna mwezi unaitwa mwezi wa wapendanao. Yaani katika mwaka ni mwezi mmoja tu na kuna siku moja watu huwa wanapendana. Ukweli ulio wazi ni kwamba je, kuna mapenzi ya kweli hapa?
Inategemea, kuna watu wanasema tulioana mwezi Shawali, kwa hiyo ikifika Shawali watu wanasherehekea anniversary.
Mm.
Kuna watu wamesema kila Idi ikifika ndo harusi yetu, kwa hiyo tunasherehekea kutimiza mwaka kwa harusi yetu.
Mm.
Wengine wanasema kila ikifika mwezi wa pili ni mwezi wa kuonyeshana mapenzi. Wao wenyewe na imani zao, unaona?
Mm.
Wao wana imani yao na sisi tuna imani yetu.
Mm.
Mfano mathalani mimi imani yangu naamini kwamba mapenzi kuonyeshana ni kila siku.
Mm.
Na kama siku za kuonyeshana mapenzi ni siku ambazo mimi nikiwa nahitaji zaidi ndo nitafurahi zaidi mtu akinionyesha mapenzi. Mathalan nikiwa na matatizo, nikiwa ni mgonjwa, nikiwa nimefiliwa, nikiwa na hangaika labda sina kazi, sina kipato, nikiwa nauguliwa na wazazi, pale mtu akinionyesha mapenzi ndo inakaa zaidi kwenye kichwa changu kwamba nilipokuwa na shida fulani alikuwa pamoja na mimi.
Mm. Mm.
Lakini hizi wanaita peer pressure ni ngumu, ni ngumu kwa sababu sasa kama sasa hivi unaweza ukajikuta unavumilia tu manyanyaso na mateso, mtu anawajua kabisa mtu sio sahihi, lakini kwa sababu unataka kuonyesha watu kwamba na wewe uko sahihi, uko sawa, uko na mtu, hiyo pia pressure inakupeleka.
Mm. Mm. Mm.
Mfano Watu wametumia peer pressure kufanya mambo mengi sana. Mathalan nyinyi watoto wa kiume wengi sana mnanunua friji kwa ajili ya peer pressure.
Mm.
Unanunua friji ya kazi gani?
Mm.
Huna kitu cha kuweka. Unaweza ukawa kutwa nzima umeweka maziwa mtindi na maji tu.
Mm.
Ulihitaji kweli friji kubwa namna hii au friji mini tu ingekutosha? Kwa sababu mwisho wa siku ni kupoza maji.
Mm. Mm.
Sawa? Wengine nyinyi wanaume wengine au wanawake, sisi wengine tukanunua ma pressure cooker, peer pressure.
Mm.
Nunua ma pressure cooker mpaka mimi nina pressure cooker hadi sasa sijaifungua, iko kwenye box.
Mm.
Sasa ndugu yangu ananiuliza, sasa hii pressure cooker ulinunua ya kazi gani?
Ulinunua ya nini? Mm.
Haya, unanunua TV screen kubwa maybe inchi 90, inchi 100.
Mm.
Ukija huiwashi unahangaika na simu.
Mm.
Ukiingia TikTok hutoki. Ukiingia hiyo Instagram hutoki, unajikuta wiki nzima hujawasha TV.
Mm.
Unasubiria TV uje kuwasha labda kukiwa show fulani inaonyeshwa ndo unaiwasha ile TV.
Mm.
Wengine wamelipia subscription za TV, mfano mtu amelipia Netflix, amelipia nini, hana time ya kuangalia.
Mm.
Anasubiria mwezi wa tatu niangalie movie fulani itatoka mwezi wa tatu, niangalie pambano la ngumi la mtu fulani itarushwa, niangalie.
Mm. Mm.
Lakini ukija kuangalia mtu amefanya vitu vingi sana kutokana na nini? Peer pressure. Ni vitu ambavyo wewe umevifanya au unavihitaji, lakini unavihitaji kweli?
Mm.
Yaani kwamba ukikosa utakuwa uko kwenye majanga. Ndio hili sasa.
Mm.
Sawa, watu wanasherehekea mapenzi, watu wanasherehekea kupenda nayo. Ni kitu ambacho unahitaji kweli au ni peer pressure?
Mm.
Unasherehekea kwa sababu watu wengine wamesherehekea au unasherehekea kwa sababu you really need it?
Mm.
Kwa sababu kama mtu unamhitaji na kama mtu unampenda kisawasawa, kwanza kabisa lazima umuonyeshe kila siku kwamba huyu mtu unampenda.
Ndio. Ndio.
Na njia moja ambayo wanasayansi wanaisema kuhusu kupenda na pia inasapotiwa na Korani ni kukubali makosa ya yule mtu.
Mm. Mm.
Yaani ukitaka kumuonyesha au kutafsiri mapenzi ni kuishi na mtu kwa kuyakubali makosa mtu aliyo nayo, na kukubali kwamba huyu mtu atakosea, na kukubali kwamba akikosea makosa yake, yani kuwe na limitation ya makosa.
Mm. Mm.
Makosa yake haya ni makosa ya kawaida yanasameheka, na makosa haya hayasameheki, kwa hiyo mimi nitamwacha awe huru, awe na mtu mwingine ambaye anaweza kuvumilia makosa yake.
Mm.
Lakini pia kwenye Biblia maana ya mapenzi yanaelezwa upendo ni nini?
Mm.
Anasema upendo hauhesabu makosa.
Mm.
Ushafahamu? Lakini pia upendo hautakabari. Yaani mimi nakupenda sana, wewe unipendi kama mimi ninavyokupenda.
Mm.
Wewe unanipenda sana, kipimo chako ambacho kilikufanya mpaka ukafika level ya kugundua kwamba wewe unanipenda sana kuliko mimi ninavyokupenda ni kipimo gani?
Mm. Ndio.
Na kipimo gani kilichokuonyesha kwamba mimi wewe sikupendi, wewe ndio unanipenda zaidi gani yangu?
Mm. Mm.
Thibitisho yako ni ipi?
Ni ipi?
Na labda kama kweli mapenzi, kwa nini unahesabu makosa?
Mm.
Ulinifanyia hivi mwaka 1989 saa 3 asubuhi, ulinifanyia kosa kama hili hili. Kwa nini wewe usahau?
Mm.
Kwa nini wewe unahesabu makosa?
Mm.
Je, Mungu ambaye ndo ametuumba katika hii dunia, hakuna mtu yote mwenye mapenzi kwetu zaidi ya Mungu.
Mm.
Nimeishi na nimethibitisha. Mungu anatuhesabiaga makosa sisi. Hata kama hivi sasa sisi tumetoka kuruka mipaka kwa kufanya madhambi, tukirudi kwake tukamwomba radhi, Mwenyezi Mungu anatupokea kama vile tulozaliwa, yani kama tunapewa chance kama watoto wadogo ambao hatuna makosa.
Mm. Mm.
Je, wewe una uwezo wa kuishi na huyu mtu unayesema unampenda kwa namna hii?
Mm.
Kama mtu unampenda lakini unamwekea boundaries, unamwekea limitations kwamba ili yani mimi kwa sababu unanipenda sitaki mazoea na kitu fulani, sitaki ufanye kitu fulani, sitaki.
Mm.
Mimi ni mpenzi kwako au mimi ni mateka?
Mm.
Kwa nini uniache mimi ni behave? Wajua hata kuna mshairi mmoja anasema kama kweli mtu unampenda, unatakiwa umwache awe huru, afanye yale ambaye amepanga kukufanyia, alafu sasa wewe ndo ujudge, ambapo pia imethibitishwa kisaikolojia, ndo ujudge kwa jinsi huyu mtu anavyonipenda.
Mm. Mm. Mm.
Je, napenda anavyonipenda?
Mm.
Ili anavyonipenda mimi sivipendi. Je, naweza kumwambia akarekebisha anavyonipenda, nipende mimi ninavyotaka kupendwa?
Mm.
Ndiyo, naweza kumwambia okay, bwana, naomba bwana, kama utaweza unipende kistaili hii, mimi nitafurahi zaidi, nitajisikia raha zaidi ikiwa utanipenda namna hii.
Mm. Mm.
Jamaa akakwambia sawa, nitajaribu. Akajaribu once, akashindwa, twice, akashindwa. Mara ya tatu akamwambia, vipi, unaonaje? Unaona utaweza kunipenda mimi ninavyotaka kupendwa?
Ndio.
Jamaa akakwambia mimi siwezi. Sasa ni hiari yako.
Mm.
Either uendelee kupendwa naye kwa staili ambayo yeye anataka kukupenda, au utafute mtu ambaye atakupenda wewe unavyotaka.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Na haiwezekani upate mtu anakupenda unavyojipenda, kwa sababu wewe ndiye unayejipenda na wewe ndiye unayehitaji mapenzi.
Mm.
Yale mapenzi ambayo unatamani watu wakupe, jipe wewe. Wewe hukulelewa vizuri, hukununuliwa zawadi wakati uko mdogo. Mama yako akisafiri akirudi akuletee kitu.
Mm.
Wewe ukisafiri ukirudi jinunulie kitu.
Mm.
Anza kujilea vile ambavyo wewe ulitaka kulelewa.
Kulelewa.
Kwa sababu sasa hizi uko na nguvu. Huwezi kuwa na miaka 18 ukalaumu watu, mimi hujaniposti.
Mm.
Kwa sababu hujaniposti sidhani kama unanihitaji.
Mm.
Wewe unataka mtu akuposti, naam. Umesema upostiwe, naam.
Mm.
Hujapostiwa, naam. Haya, tafuta basi anayekuposti.
Mm.
Acha kusumbua watu. Kwa hivi mambo ya kusema sijui mwezi wa kupendana, mwezi wa wapendanao, mimi nadhani watu wanabidi wapendane kila siku, lakini waulizane kwa nini sisi tunapendana.
Mm. Yeah. Mm. Sasa, madam, kwa nini watu wanakuwa wanarudi kwenye mahusiano ambayo yanawaumiza?
Na wajua wengi wanakuwa kama walevi ama watumiaji wa madawa ya kulevya.
Mm. Mm.
Wa dawa za kulevya au utumiaji wa dawa za yani watu wanaofanya mihadarati, watu wanaotumia vilevi.
Mm.
Wajua ile inaitwa kitaalamu, sijui jina lake hasa la kisayansi, lakini inapumbaza, ni mpumbao.
Mm.
Ukiingia katika shida muda mrefu, unapumbaa, unaanza kuona ile ndio hali ambayo unatakiwa kuishi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo utakapotoka unakuwa unaona kama vile mbona kama kuna kitu nimekosa katika maisha yangu.
Mm.
Ushafahamu? Mfano mimi ninaye mtu ambaye hawezi kukaa bila kunywa chai.
Mm.
Lazima anywe chai kabla hajalala, anywe chai saa 10 na anywe chai labda saa 5 5.
Mm.
Swali dhuha akimaliza lazima anywe chai.
Mm.
Na saa 7 kila chakula lazima anywe chai. Saa 10 tena kunywa chai, na saa ya kulala kabla ya kulala lazima anywe chai.
Mm.
Sasa asipo kunywa chai wamuona tu anakwambia mimi kichwa changu hakifanyi kazi, chataka chai.
Mm.
Si yeye tu, wako watu wengi, hususan watu hapa pwani, tuko hivyo sisi, tupenda chai. Sasa hii ikiingia sasa mapenzi, especially toxic love, mapenzi akiwa ambayo sio sahihi, yanakuwa na hai, yani unakuwa na arosto ya kuteseka, yani unakaa hivi, mbona mimi sijapelekwa na mapenzi siku nyingi?
Mm. Mm.
Nitapata wapi mimi mtu anipeleke mbio tu? Yaani ukikutana na mwanaume au msichana amenyooka hivi, anakupa happiness, anakuinvolve, anakuheshimu.
Mm. Mm.
What is this? Hii kitu gani hiki?
Mm. Unaona kaa kituko.
Au ananiigizia huyu mimi?
Mm.
No, huyu atakuwa tu ni mwigizaji.
Mm.
Mapenzi ya dhati hayawezi kuwa hivi. Mungu akakusaidia na marafiki zako wakakusaidia, wakakusema mpaka ukatoka kwenye mapenzi yako ambayo sio sahihi.
Huamini. Mm. Mm.
Tuko kusema sana, matherapist wakakuhusia, wakakuhusia, ukatoka.
Mm.
Ukakaa wiki moja ukasikia amani ya kuishi bila kuteseka.
Mm.
Ukasema da, kumbe hii ndo starehe. Do. Ukikaa hivi unakumbuka da, yule mjinga mwenzangu, ngoja tu nimtafute.
Mm.
Unaanza Happy New Year au unavizia birthday yake.
Mm.
Wengi sana narudigi kwenye hizo siku hizo. Happy birthday, heri ya mwaka mpya, au ameona post yako Insta akalike akacomment.
Mm.
Sasa kama wewe huko sawa kiakili, utaona ile pale huyu mtu kashaanza kuona thamani yangu, kwa ngoja ni mcheki.
Mm.
Na nikwambie tu siri ya watu wanaorudi katika maisha yako, wanaorudi au wanaokukubali kurudi.
Mm.
Kwanza lazima yani ujue kwamba katika level ya watu kudharaulika, wewe uko kwenye level ya dekio au ile bamba tunaiweka mlangoni kabla tujaingia ndani, tunafuta miguu yetu tu au kitandani.
Mm. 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 Okay.
Yani wewe ile ndo level yako.
Mm.
Kama mtu kakuacha mwaka mzima, hizi ni siku 365.
Mm.
Ina maana wewe hujaji upgrade tu.
Mm.
Simu yenyewe kila baada ya mwezi nakwambia receive update, update the system.
Mm.
Software zote zinaji update na zenyewe ni computerized. We binadamu unayekula maziwa na nyama hujaji update siku 365 mpaka unahitaji watu wako waliopita warudi tena kwenye maisha yako.
Mm.
Mtu shakasha kuonyesha Namna gani watu wanapewa breakfast ya baridi ya asubuhi, unapewa chapati za baridi na chai ya baridi.
Mm.
Ushajua kwamba huyu mtu mimi mwisho wa siku atanipa breakfast ya baridi na bado unarudi. Yaani unataka kuachieve nini? Au unatafuta muujiza gani? Kwamba unahisi mara kwanza hukuona vizuri, sasa hivi ndio utaona vizuri. Kwa lazima yule mtu, yani the moment umekubali kurudi kwenye maisha yake au umemruhusu yeye arudi kwenye maisha yako, atakuwa kisha kuchukulia poa. Huyu mtu nimempitisha safari ya Wanaisraeli, ameona mashimo na mabonde. Nimempitisha mbinu zote za vita, nilizimaliza kwake. Sasa hivi ameniruhusu nirudi kwenye maisha yake. Huyu mtu hajithamini, huyu mtu hajiheshimu, huyu mtu hajipendi, huyu mtu hajui thamani yake. Kwa hiyo sasa, ili nimuonyeshe kama mimi ni kidume, ili nimuonyeshe kweli mimi ni binti mwanamke kweli kweli, ninampitisha yale yale na zaidi. Si ajabu mtu kakuona, huyu kwa ninavyomuona, kesho kutwa atapata mwanaume atakayempenda na kumthamini. Yaani wewe enjoy, mimi niko hii dunia, ngoja nimrudie ili nimkomeshe. Sasa wewe hujui mipangilio. Wewe una nani? Unamrudia. Baada ya miezi mingapi anakubwaga zaidi ya vile alivyokubwaga. Unaumia. Na unaumia kwa sababu gani? Lile ni kosa ulilorudia mara pili. Yaani utakaposhika sufuria ya moto, ukajua hii sufuria ya moto, ukairudisha jikoni. Ukashika tena baada ya dakika 5. Lenge lenge lake ni kubwa kuliko ile la mara ya kwanza.
Okay.
Au mara ya kwanza utakapoenda kuoga, mwendawazimu akaja akachukua nguo zako akakimbia nazo. Ukienda kuoga tena kwenye ule mto, na unajua kwenye huu mto kuna mwendawazimu huwaga anakimbia na nguo za watu, wakivua nguo akienda kuoga huwa mwendawazimu anakimbia nazo. Sio yeye tutakucheka. Jamaa huko unajua hapa kuna mamba, mbona umekuja? Wewe ulikuwa una malengo gani? Na hata yani wajua, mfano mimi nilipata mgonjwa. Sio hapa nyumbani, ni wa mbali. Kila siku Jumatatu ni mkutano wake wa kumkumbusha ubaya wa mume wake aliyemfanyia. Alifanyiwa ubaya ambao sidhani kama kuna mwanamke aliwahi kufanyiwa, ambaye mimi nimekutana naye. Alikuwa anachomwa na pasi mgongoni. Yaani anapigwa na mkanda, afu anachukuliwa ile pasi inachukuliwa inachomwa. Inapashwa moto afu anapigwa pasi ya mgongoni ya moto. Hakuwa hapa nyumbani. Nikamwambia, unajua mimi katika miaka yangu 10 yote kwenye field sijawahi kukutana na mtu aliyepitia mateso kama wewe. Na nina imani na ninajua 100% unayamisi sana haya mateso kwa sababu umeachwa, aliachwa. Na unatamani kurudi kwenye haya mateso kwa sababu hii ndio definition pekee ya mapenzi kwenye moyo wako. Unaamini mapenzi ni haso hivi. Kwa vitu smooth huwezi. Ushazoea kuvuta pumzi kwa mdomo, kutumia pua, unaona mambo gani? Kwa hiyo mimi nina uhakika unatafuta kila means urudi kwa huyu mume wako wa zamani. Lakini pia niko hapa kukuambia kwamba ukirudi mara hii hutorudi kawaida, utaumia, utakufa au utatoka na kilema cha kudumu. Wajua ilikuwa kila Jumatatu ni session naongea naye kwa miezi 11. Kila Jumatatu kwa miezi 11. Kwa kila mwezi una Jumatatu hizi 4. Mara 11 ni miezi, yani ni ngapi? 11 mara 44. 444. Nimeongea naye mara 444. Akaja akarudiwa na yule mtu Disemba 25. Akarudi kwa yule mtu siku ya Christmas. Akaniandikia ujumbe. Leila, excuse me but nataka tu kukuinform kwamba nimerudi kwa mume wangu. Na ni kwa sababu sasa hivi ni hizi kipindi hichi cha kuonyesha mapenzi, nimerudi.
Sikukuu za mwisho wa mwaka.
Nimerudi. Nikamwambia all the best. Basi. Sikuongeza neno. Lakini mimi sasa kama therapist nilipasuka moyo, yani kwamba nimetumia nguvu, muda, akili yangu umeichosha mara 444. Kwa hii tu. Was it really necessary wewe kunipitisha mimi mapito haya? Allahu yala, kamwacha. Nilikaa tu 2 weeks. Yaani kutoka ile siku baada ya New Year's akapiga simu analia. Amevunjwa mguu.
Nikamwambia hapo ulipo kuna social workers? Akaniambia ndio. Nikamwambia wa consult yao. Akawa consult. Akanipigia simu. Nimerudi, wametupatanisha na bwana, nimerudi nyumbani. Nikamwambia masalama. Akarudi nyumbani. Alipigwa. Alipigwa. Alitolewa nguo zote akaburuzwa kwenye barabara. Unajua zile barabara za mitaa? Alikuwa anaburuzwa, amefungwa nyuma ya gari. Nakuja kupigiwa simu mimi baada ya namba yangu kuonekana kwenye simu yake na mamake ndo ananipigia. Ananiambia huyu uso wake utamaniki. Miguu imevunjika, mikono imevunjika. Ameburuzwa kwenye gari kilomita hii, anaburuzwa kwenye gari na barabara ya lami. Kilomita 1 alikuwa anaburuzwa kwa kupigwa. Kosa ni nini? Nyumba ilikuwa chafu wakati mwanaume anatoka kazini akuta nyumba chafu.
Ukatili mkubwa sana.
Ananiambia Leila, tumsaidieje? Nikamwambia mama, kwa hapo palipofikia sasa hivi ni yeye mwenyewe aamue kusema mimi sitaki tena kutumia madawa haya. Alipona akaja akanitafuta. Nikamwambia aanzie sasa shule. Nikamwambia tu mimi sikutaka sasa kumfanyia therapy tena kwa sababu ni time tunatupoteza. Nikamwambia kuna hii course, apply usome. Akasoma. Katikati ya kozi anaanza kufanya mitihani, akanipigia simu. Leila, wewe wala hukutaka mimi nisome. Hii ilikuwa ni njia mimi nije nijipate. Nimekuja huku shuleni nimeona watu wanaopendwa. Yaani mimi nilikuwa hata sipo kwenye hata example ya mtu anayependwa. Mimi nilikuwa niko kwenye delusion. Yaani ninaamini katika mambo ambayo hayaaminiki. Kwa hiyo nimekupigia simu hapa nikwambie hivi, mimi nafanya nikimaliza hii ninayosoma ninataka nifanye masters yake. Alafu nakuita sasa graduation yangu uje ili uhakikishe kwamba mimi kweli nimepona. Nikapata usiponiita hata ukinipigia video call umevaa joho, kwangu ni mafanikio makubwa sana. Angalau umepoteza mapenzi lakini umepata shule.
Na hapa tunapata funzo gani? Kwa sababu kuna watu wengi wao wanaona kama hawawezi kuishi bila mtu mwingine, yani bila mtu fulani. Yani kiasi kwamba wanatendwa lakini wanarudi kwa mtu yule yule.
Yani wewe ni teja. Yani wewe ni teja. Na upige mahesabu mateja wanaishiaga wapi? Wanapotezaga kila kitu.
Kila kitu.
Na ni upate ndugu wa kukupeleka rehab. Ukikosa ndugu wa kukupeleka sehemu ya kudhibitiwa, basi tena umekwisha.
Umekwisha.
Na ubaya ukiwa una watoto ni kama yani ile unavyowanyonyesha unanyonyesha sumu. Unapobeba ujauzito unabeba ujauzito watoto wenye sumu. Unavyompa mwanamke mimba unampa mwanamke mimba watoto wako wenye sumu. Yaani ni sumu maishani mwako kwa sababu hujafanyiwa rehabilitation. Yaani wewe ni uko ndani ya influence. Unajua kama mtu ambaye uko na ulevi, yaani wewe ni ambao uko kwenye ulevi. Na huwezi kuamini Mr. Hatib, lakini watu wengi sana wanakuona wewe ulivyo mjinga, lakini hawawezi kukwambia. Kwa sababu lazima uwe mjinga. Na unaweza hata ukaanza hata kureact off vitu vya ajabu. Unajua ukipitia kwenye maisha ya tabu nyingi sana za mahusiano, unaweza ukafanya vitu watu wengine watu wakakushangaa. Uko kwenye grupu la harusi ukatangaza biashara. Walai walai. Na sasa wewe hata ujishtukii ukasema hili grupu mimi sitakiwi kutangaza biashara yangu, ukatangaza. Na vifaranga wadogo sana. Mama, tunajadili harusi hapa ya Mwanaheri. Kwani unatuma vifaranga hapa? Na ukaenda hadi kwa therapist ukamwambia mimi nahitaji mahitaji. Nahitaji matibabu. Akakwambia procedure ni hizi na usirudi. Kwa sababu uko comfortable na ule udhaifu uliona, yani yale ule ulevi wako unakufanya kwamba ujisikie uncomfortable kutoka pale. Yaani unaona wenzako wanavyopendwa, lakini unaona kama ni maigizo. Yaani ukiona watu wanapendana una comment mtaachana tu. Kupendana mtapendana ninyi? Watu wanakufa bwana. Kazi yako ni kuspread negative tu. Spread. Yaani kazi yako negativity tu ndo unazo spread. Mtu akiwekwa na mume wake profile unasema huyu naye anajishaua kwa mke gani? Yaani wewe unamuona hafai wala sio mzuri, lakini mwenzako yeye yule ndo kampenda. Haya, huyu unayemuona ni mbaya, hapendezi, sura yake mbaya, kapata bahati ya kupendwa. What about you? Ambaye uko sawa. Kwa hiyo ni watu hawajui, lakini ni uraibu. Na unatakiwa upate mtu akuokoe. Na wewe mwenyewe uwe ready kwamba Mimi sasa niko ready, nataka kuokoka.
Mm.
Kama wewe hujaamua na akili yako, you are not going to go out of there.
Mm.
You cannot. Na sasa watu wengine sasa wao wanakuwa, unajua misery love company, watu waovu wanapendaga company za kiovu. Kwa watu wakikaa, yani wanaume wenyewe, yani siku hizi hakuna wanaume, yani wanaume wenyewe ndo hawa, inabidi tu tuishi nao hivi hivi.
Mm. Mm.
Yani wanaume yani wao wamezoea usaliti. Yani hatuwezi kukaa. Yani walivyo, yani ni kuendelea kuishi nao kama watoto.
Yeah.
Haya sasa mbona unamwambia mtoto alipe ada?
Mm.
Mtoto akuachie kodi ya meza.
Mm.
Mtoto akichelewa mbona unamuuliza? Mtoto akichelewa unatakiwa umwache. Akija unamtandikia kitanda unamwambia mtoto umechoka sana kwa kuzunguka. Lala. Kama unaamua kumtreat kama mtoto.
Eh.
Usimuombe hela matumizi, ni mtoto.
Mm.
Kwa nini hutaki kumweka mtu awe responsible kutokana na action zake? Ndio hivyo.
Sasa, madam, nawezaje kutofautisha kati ya upendo wa kweli na utegemezi wa kihisia?
Swali zuri.
Mm.
Upendo wa kweli hautokuwazisha, yani hutokuwa na mawazo kila saa umwamshe usingizini. Hivi unanipenda kweli? Kama unipende nipe talaka yangu. Hauwezi kuwa na mawazo kama hayo. Yaani upendo wa kweli una flow tu.
Ah.
Unaona upendo wako wewe na rafiki yako?
Mm.
Ndio upendo wa kweli. Hata kama usipomtafuta siku tatu, siku ukimtafuta ala hakujaji. Huo ndio upendo wa kweli. Sasa ukishaona tu kwamba umeingia kwenye utegemezi, tunaita obsession. Ndio hiyo sasa, kila kitu kama askari magereza. Kwa nini? Kwa nini umefanya hivi? Kwa nini nimekukuta kwenye sijui kitu gani? Huyu profile umemweka nani? Kwa nini kwenye simu yako umeweka screen saver ya hivi? Kwa nini natakiwa niweke screen saver gani?
Mm.
Yaani nitumie basi screen saver zangu za wiki. Kwa nini huyu mtu unaongea naye? Yaani wewe ni polisi, kila jambo lako linaanza na kwa nini? Why?
Mm.
Kwani huwezi kuniambia neno lolote la kimapenzi isipokuwa kwa nini?
Mm.
Hivi ulivyo mbunifu kwenye maswali, mbona huko mbunifu kunipa raha? Kunibembeleza, kunidekeza.
Mm.
Kwa basi mbunifu.
Mm.
Unidekeze, unibembeleze kama unavyobuni maswali ya kunibananisha. Nipo kazini wananiandikia we need to talk.
Mm.
Na kikao leo na wewe naomba tuzungumze.
Mm.
Si moyo unanienda mbio kutwa nzima unakuja kuniuliza Mariamu ni nani? Kweli?
Mm.
Kwani hujui kama Mariamu ni mama yake Yesu? Kwani unaniuliza maswali kama haya? Kweli ukiwa yani uko kwenye mapenzi halali ya halisi, hutokuwa na pressure hata mtu asipopokea simu wazi.
Mm. Mm.
Kwa sababu unamwamini huyo uko naye kwamba huyu hawezi kufanya vitu tofauti na mimi ninavyovitaka.
Mm.
Lakini sasa utakapokuwa sasa na shengesha, ndo yayo sasa mapenzi ya fujo. Ndo sasa usipopokea simu utaanza kutuma message. Unapiga simu missed call 16.
Mm.
Unaanza kutuma message, unaanza kuwapigia simu masela. Oh, jamani Jumaa mmemsikia jamani toka asubuhi.
Mm.
Hapana, wajua hapatikani, nimemtafuta sana hapatikani. Unatuma message gani kwa mashemeji zako?
Mm.
Kwamba kuna saa mumeo hakushikii simu zako. Alafu wao wakimpigia hapo hapo anapokea.
Pako kwa.
Wanazidi kukushusha heshima.
Mm.
Yaani una haja gani ya kusema? Yaani kwa nini uende kuambia strangers kuhusu issue zako yani?
Mm.
Sasa kumuita ukamtukana mpaka ukamaliza, yani wewe ukamsema mpaka ukamaliza, alafu ikawa wewe na yeye, alafu unamwambia mimi nimekusema hapa lakini ole wako unune.
Mm. Mm.
Nataka sasa hivi utume hela hapa, tunataka tuwapeleke watoto bichi.
Yeah.
Mtu anajua kanisema, lakini mwisho wa siku kanifanya nimerelax.
Mm.
Ngoja nimtumie hii hela.
Mm.
So unatukana, unatukana, ukimaliza unamalizia, nataka talaka yangu. Una uhakika nikikupa talaka utaweza kuishi wewe?
Mm.
Kwenu kwenyewe hakuna hata umeme. Unataka nikupe talaka?
Mm.
Nikupe talaka utaenda wapi? Mwenyewe nimekutoa tu, nimekustiri huko, unaniambia nikupe talaka.
Mm.
Kwa hiyo kuna mambo fulani yani ukifanya unaonekana kama vile mtu ambaye huna mapenzi yenye afya. Ndio hiyo unasema utegemezi.
Mm.
Lakini kwa nini mtu usimwache mtu akaakti anavyoakti, alafu wewe ukaamua kwamba hii acting ya mapenzi alionayo huyu bwana naiweza au siiwezi, alafu kamuita kikao, bwana kuna namna fulani hivi una behave, mimi sidhani kama tunaweza kuishi kwa amani.
Mm. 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 Come on. Mm.
Mume nilomuomba Mwenyezi Mungu tabia zake ni 1 2 3. Je, utaweza kuishi kwa namna hii?
Mm.
Hapana. Okay, basi bwana tumalizane.
Mm.
Masalama, kila mtu aende kijijini kwao.
Mm.
Lakini sasa hii itakuepusha na makolesterol na kuingia kwenye utegemezi na kuingia kuwa kama teja, kuzoea tabu. Alafu pia hutopoteza muda wako kuspendi na mtu ambaye sio sahihi, ukajikuta umezaa watoto watano. Hutospendi, utaenda kuolewa na mtu mwingine ambaye Mungu amekuandikia. Kwa sababu ukiona kiatu hakikutoshi, ndio ambacho sio chako.
Tafuta size yako.
Yaani watu na viatu ni sawa sawa. Ukiona wewe na fulani ya muendani ya muivi, ujue sio size yako. Unataka utafute kiatu sahihi. Na uwezi kukipaka mafuta kiatu kikakuenea. Mafuta yakisha adjust yakaingia kwenye miguu kitakubana pale pale. Na hii karne ya 21 sio karne ya kuolewa kwa sababu umepata mimba. Yaani wewe leverage yako ya kuolewa ni mimba. Sio kwa sababu umependwa. Hey.
Eh?
Oh, kwa sababu sasa tu umeshanipa mimba, bora unioe haraka haraka kabla ujauzito hujazidi kuonekana. Sasa kama sio mimba huyu, ala nisingemuoa. Kwani wewe hupendi kupendwa? Kwani unapenda kupendwa kwa kanuni, vifungu, masharti, terms and conditions? Why? Kwani usitake tu mtu akupende kama ulivyo? Kwa sababu sasa ushanipa mimba, hamna haja, inabidi tu nioe. Kwa mtu anajua yani huyu nimemuoa kwa sababu wapi wewe mwenyewe nimekuoa kwa sababu kuna ujauzito wangu. Kwa hiyo ni wewe leverage yako ni mimba yani. Kweli uzuri wote ulionayo na elimu uliosoma, una cheti cha kuzaliwa, una NIDA, una passport size, una leseni ya udereva, unaolewa kwa sababu umepata mimba. Ambao ungeweza kuzuia kama ungekuwa hutumia akili za kizinifu. Ungeweza kumwambia huyu mtu, bwana mimi na wewe tuna click sana. Tuko na chemistry ya ajabu. Kabla tujafika mbali, hebu tufanye legalization. Hebu tuoane basi tuenjoy vizuri. Simwambie mtu. Mimi naona yeye ni wewe, siwezi kuishi bila wewe. Kwa hiyo kuliko tupayane mimba hapa tuanze kujadili mambo ambayo sio, bora tufanye zetu nikaa, tukliki vizuri, mimi na wewe tukliki vizuri. Lakini zinaa hizi sasa zinakupeleka kwenye mimba, unajikuta unaolewa kwa sababu una mimba. Au mtu kashakuzalisha watoto wawili, anaona huyu bwana sheishi naye kinyuma muda mrefu, ngoja sasa nibariki ndoa. Kwa hiyo hakuna hata sababu moja inayofanya wewe uolewe zaidi ya watoto. Yaani sio kama labda umependwa, sio kwa sababu labda mtu anasema huyu mwanamke ana misimamo, siwezi kumpata bila kumfunga naye ndoa. Huyu mwanamke amekataa zinaa kwangu, siwezi kumpata bila kuilegalize. Yaani mtu hana heshima binafsi kwako. Zaidi zaidi kwa sababu ya hawa watoto, ngoja tu tuoane. Na akianza kuacha kuona kama ni watoto, wakishakuwa ataona hakuna haja ya umbrella ya ndoa. Washakuwa sasa. Ngoja nitafute nilompenda kwa yeye alivyo, sio kwa sababu ana mimba yangu. Sasa unaanza kuletewa manjengeta, unaanza kulia, oh, sasa hivi anaanza kuletea tabu nini nini. Mwache mtu tu. Yaani mwekee mtu mipaka pale mwanzo anapokuja. Bwana mimi na wewe tuna click sana. Tuko na chemistry, maneno yenu watoto wa kisasa. Na tuko na chemistry ya hali ya juu, tuna click sana. Sasa kabla tujaendelea, hebu lete wazee. Mimi sina neno, mimi Fatiha tu. Tunaondoka. Kwa hivi ninavyojisikia juu yako.
Kuisha habari.
Unaepuka zinaa na kuepuka kuchukuliwa poa. Kuchukuliwa kwa sababu umekaa naye, yeye tuna mahusiano ya muda mrefu sana, ngoja tu nimuoe. Kweli unaolewa kwa huruma? Hiyo nchi yenyewe ipewe msaada kwa huruma. Inapeleka kwanza collateral ndio inapewa msaada. Wewe ndio a whole human being. Na ukitoka tuambia, kwa nini unaturingia? Lazima utumie akili. Kwa sababu vile mtu mazingira unayomtengenezea mtu kuishi na wewe ndivyo atakavyokutreat. Ukimwonyesha kwamba wewe ni msichana wa heshima, atajua. Na umekutana naye tu 2 month umekutana naye au 1 week umekutana naye, amekuonyesha kwamba anataka kufanya mapenzi na wewe kwa zinaa, ukawa mrahisi, anajua hata akienda Kongo kikazi wewe utazini.
Sawa sawa.
Wewe sio mtu wa kujitunza. Kwa sababu hata yeye ulivyokuja ulivyokutana naye kila kitu kimekuwa kirahisi. Kwa akienda Kongo, kwa sababu anaamini kwamba yeye wewe na wewe huku ulipo kama kawaida, na yeye atafanya
kama kawaida.
Lakini kama wewe ulimtengenezea mazingira ya ugumu, hata siku ukisimama juu ya meza unamtukana kwa kuwa na michepuko, atasema kweli huyu mwanamke anajiheshimu, hivi anavyonitukana hii ni haki yangu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa wewe mwenyewe ndio unatengeneza mazingira ya heshima yako, kwamba watu wakuheshimu mpaka wapi.
Mm. Kuna watu madam huwa wanakuwa na hofu ya kuachwa wakati mwingine ama kusalitiwa. Yaani mtu anakuwa yupo ndoani ama kwenye mahusiano, lakini hivi vitu vimemtawala kichwani mwake. Sasa anatakiwa kuzingatia anachokihisi ama apuuze tu haya ambayo anamtokea.
Yaani ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine. Kwani wewe una wasiwasi ya mambo yajayo na wakati haya sasa hujayamaliza?
Mm?
Mbona huhofu kuhusu kifo ambacho ni yani yenyewe ni lazima kitatokea?
Ni lazima. Mm.
Mbona huhofu hivyo kama wewe kweli ni mtu? Ni ugonjwa.
Mm.
Kama unapendana pendana. Si ushaumizwa mara ya kwanza, kwani ulikufa?
Mm.
Acha umizwe tena, umizwa mpaka akili kukae sawa.
Nilikonda.
Useme mimi sirudi tena. Kwani unawaza? Unapika maziwa alafu nakaa mbali na sufuria, kaa hapo hapo. Utakuta yote yamemwagika yameisha. Kaa hapo hapo, yasimamie maziwa yako, kama unaumizwa unaumizwa.
Eh.
Kwa nini una hofu? Kaa tu hapo, kuachwa utaachwa, kupigwa matukio utapigwa matukio.
Mm. Mm.
Mradi umeamua kupendana. Ni given.
Mm.
Lakini ingia kwenye game ukiwa unaielewa game.
Mm.
Hata kama ukiumizwa na wewe umetumia akili. So uumizwe kwa mambo ambayo uliyaangalia tu, umeoverlook baadhi ya mambo. Ma red flag yako kila mahali, kila mahali unayapiga bleach yawe pink.
Mm.
Hizi ni red flag ya, lakini ngoja niweke jiki nzifue.
Mm.
Haya, mbona zimekaa pinki bwana, hazina shida sana. Huyu nitamrekebisha tu.
Mm.
Amepitia mateso kwenye maisha yake.
Mm.
Ngoja tu mimi nimpende. Labda atabadilika aone umuhimu wa wanawake. Kila ukiongea naye anakuambia mimi wanawake wameniumiza sana.
Mm.
Nimepigwa matukio mabaya sana na wanawake. Kila ukiongea naye, mimi nimedhulumiwa na rafiki zangu huko. Kila ukiongea naye hujiongezi.
Lakini si anakupa uhalisia wa maisha.
Hajapona huyu. Kwa nini anaongelea kila saa maumivu yake?
Eh. Sasa akaponea wapi?
Ndio ajiponyeshe, ende rehab huyu, ajipeleke therapy, apone, aje kukupenda wewe kama ulivyo.
Mm.
Wewe ulivyo tayari ambaye huna machungu. Na yeye aje kukupenda kama ambaye hana machungu.
Mm.
Kwa nini unapenda kupendwa na mtu ambaye hayuko sawa na wewe?
Mm.
Uko kwenye level fulani, yeye yuko kwenye, yeye analia, wewe umenyamaza.
Mm.
Shida hizo. Sasa unaona kama ni story. Ananiambia ili nimhurumie, ili nimhurumie. Hapana, ile pale ni Mungu anamfanya aongee ili ukimbie.
Mm.
Atakuwa apatane na mtu mwenzake anayelia huyu, wabembelezane.
Mm.
Wewe haikuhusu. Kwani ukutane na mtu anayelia na wewe umenyamaza?
Mm.
Wewe ushanyamaza.
Eh.
Kwa nini unakaa na mtu anaolia? Akikukumbusha machungu yako.
Utalia.
Sasa wewe kutana na mtu ambaye kashalia, kachoka, sasa ni safari.
Mm.
Sasa wewe unakaa, huyu amepitia matatizo mengi sana kwenye mapenzi. Ngoja nimuonyeshe mapenzi ya dhati, ikiwemo kumpa mtaji, afanye biashara, lakini pia ni hana sehemu ya kukaa, nimsaidie hapa nyumbani kwangu aishi, akae, nimpe watoto wangu, wao wanamuita baba, atajisikia raha, ameteseka.
Mm.
Ameteseka. Naanza kuwatambulisha, jamani, huyu ndio shemeji yenu, mume wangu, Mungu akipenda tutaoana. Yeye mwenyewe anashangaa, tutaoana, tutaoanaje?
Mm.
Mimi mwenyewe mbona sina malengo ya kuoa.
Mm.
Okay.
Anakuja kukupiga na kitu kizito.
Pale yuko kwenye survival mode.
Mm.
Anajiponyesha machungu yake. Akimaliza kulia unafikiri atakuangalia wewe? Wewe mwenyewe kwanza utakuwa unalia kwa vituko atakapokuwa anakupiga.
Mm.
Kwa hiyo atasema tu, mwanamke wa kulia na mimi nalia? Hapana, ngoja nitafute ambaye amenyamaza.
Mm.
Ndo sasa, oh, nimetoka naye mbali lakini tumefika mbele kaniacha. Sasa wewe pia ungekubali kuendelea safari na mtu anayelia? Mimi nishanyamaza.
Mm.
Natafuta mtu aliyenyamaza niendelee naye.
Mm.
Wewe bado unalia, alafu wewe umeniona mimi nikiwa nazalilika.
Mm.
Siwezi kutamba kwako mimi. Kwa nini?
Mm.
Siwezi kutamba kwako. Kila kitu nitakachokuwa nafanya wewe unaijua siri yangu. Hivi wewe utazalilika kwenye mji ubaki hapo?
Mm.
Ukishapata akili utabaki? Wache watu wamepigwa karma zao na Mungu, wache watumikie karma zao.
Mm.
Dunia imewafundisha, wache watu watumikie.
Mm.
Wakipata akili Wakija kwako wakiwa na akili timamu, umewasikiliza, wana akili timamu, naambia sasa sikiliza, masharti hapa ni haya, saini alafu nitumie.
Mm. Mm.
Juzi kuna shehe mmoja alikuwa anaongea sema, jamani, mna habari kwamba mwanamke ana haki ya kukusainisha fomu kwamba hutooa mke mwingine? Ah, wanawake nakwambia wamefurahi kwenye ule mkutano, shehe alitunzwa huyo. Nikasema kumbe hili ni janga.
Eh.
Shehe ametunzwa, shehe amepelekewa hela. Mimi nasema jamani, au mimi niwe katibu wa shehe, maana hela ni nyingi. Wifi yangu aniuliza, Leila, mbona wewe husimami? Naambia ndugu yangu, sije nikasimama mara mara nikaja nikazalilika.
Mm. Eh. Mm.
Alisimama akamtunza shehe na kaletewa. Au yeye ndo kaingia na alisimama kumtunza shehe. Sasa sitaki mwenzangu.
Mm. Tatizo.
Kila mtu apambane vita vyake. Ndio hivyo.
Mm.
Yaani ndio mambo hayo ya kufata hisia. Yaani watu unaona watu wanafanya jambo fulani na wewe unaenda, na wewe unaenda.
Mm. Madam, nawezaje kuongea pasi na kugombana wala kujitetea?
Ukiulizwa swali jibu hilo swali.
Eh.
Ulikuwa wapi? Mbona ulikuwa upatikani? Nilipita sehemu hakuna mtandao.
Mm.
Oh, naam. Basi. Ongea kidogo kadri unavyoweza.
Mm.
Hapo bila kujitetea. Alafu kuongea bila kugombana, ujiulize, nikigombana hapa nitapata faida gani?
Mm.
Ni muhimu nigombane? Je, nikimwachia akashinda huyu nitapata hasara gani?
Mm.
Oh, we kwa nini kila siku nikikupigia simu yangu unapokea baadaye sana?
Mm.
Huwa nakuwa bize, lakini najua huwa nakukera. Kwa hiyo naomba unisamee jambo hili, nitajitahidi lisijirudie. Hamna, kila siku najirudia jambo hili hili. Sawa basi mke wangu, unajua hii ndo shida yangu mimi mmeo.
Mm.
Nivumilie tu kama mimi ninavyokuvumilia wewe unayeongea sana. Ushaanza mambo yako le. Ah, we naye, unajua ukifoka unakuwaga mzuri sana.
Mm.
Usifoke sana bwana, naweza ukanifanya hadi nikaibiwa huko uliko kwa uzuri.
Mm. Kwisha.
Yeye naye labda ni wewe naye ndo unayefoka.
Mm.
Wewe mwanamke, kwa nini mimi kila nikikupigia simu upokee simu zangu, unakuwa na mambo yako? Nitakuwa na mambo zaidi ya ulionipa wewe kweli?
Mm.
Hebu acha tumuogope Mungu bwana Suleimani. Mimi nataka nikupe leo stori yangu nzuri. Unajua leo unaanza stori ya iliyotokea hata wiki iliyopita huko.
Mm. Unamweka kwenye mstari.
Alafu na surprise kwako, ngoja nikije Ijumaa utaiona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vitu tu fulani. Yaani ukiona tu kwamba hapa hakuna faida ya huu ugomvi, lakini kama kuna faida, mtu anaanza kukufokea.
Eh. Mm.
Anaanza kukufokea, unamuuliza. Unaweza ukaongea ukiwa ume calm down au unataka kuongea sasa hivi?
Mm.
Nataka kuongea sasa hivi. Naambia basi sawa. Na kuweka loudspeaker ila simu iko chooni. Unaambia mimi nakuweka loudspeaker ila simu naiacha chooni kwa sababu siwezi kukusikiliza.
Eh. Mm.
Kwa hivyo unapofoka siwezi kukusikiliza. Kwa hiyo kwa sababu nataka utoe sumu, mimi simu naiweka chooni ila iko loudspeaker.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukimaliza kufoka, kata, mimi nitaifuata simu.
Mm.
Unaiweka, unaitoa loudspeaker simu, unaiweka chini ya meza au kwenye mkoba, unaendelea na shughuli zako.
Mm.
Baadaye kama siku mbili au moja unampigia, bwana, siku ile ulifoka sana, simu nimeiacha chooni, sikukusikia. Hebu niambie leo bila kufoka, shida yako hasa ni nini?
Mm. Mm.
Ah, mimi kila nikiagiza mzigo unanitumia kwa kuchelewa. Una propose nifanye nini ili upate mzigo wako on time?
Mm.
Ah, mi bora unitumie na gari fulani. Ni hilo tu ndio. Haya, sawa. Leo unaweza ukanywa soda eh. Basi nakutumia hapo hela ukanywe soda.
Mm. Kwisha ba.
Atajiona tu kwamba yani yule mtu time ya kugombana. Mbona kwani Mr. Hatibu wewe hujui watu wote kwamba wanajua kwamba Hatibu na Leila watu hatuwezi kugombana nao.
Mm.
Na mtu anajua kabisa mimi Leila nikishamkosea ndo basi tena.
Mm.
Yaani kama nishamkosea basi tena. Kunisamea atanisamea, ila kurudi kwenye cycle sirudi, ndo ishatoka hivyo.
Mm. Sasa unawezaje kujenga ama kurejesha uaminifu ambao umepotea?
Kawaida. Mfano kwenye kazi,
Mm.
inabidi utafute watu wapya.
Mm.
Watu wapya ufanye nao kwa waaminifu, wale watu wapya ukishafanya nao wampe taarifa yule mtu.
Mm.
Kama mathalan ulikuwa ukiniletea mimi kanga, Ukanizingua.
Mm.
Mimi nikakusamea, lakini sitaki biashara na wewe tena, kwa sababu sio mtu reliable, sio mtu ambaye naweza kukutegemea.
Mm.
Sasa unatakiwa ufanye biashara na Hatibu. Hatibu aniambie bana, siku hizi fani kabadilika.
Mm.
Sasa mimi ndo niamue kukuchukua tena.
Mm.
Lakini kuniconvince ni kupoteza wakati tu. Kwanza ukirudi kwangu baada ya kunizingua afu ukarudi kwangu kuniconvince ni hatari sana.
Mm.
Yaani kichwa changu kinapiga kama ambulance kwamba wewe unaweza ukawa umekuja na kubwa zaidi kunifanyia.
Mm. Mm.
Afu kwa nini unikute hapa hapa yani? Lazima unikute nimebadilika.
Mm. Kwenye mahusiano inakuwaje hiyo hiyo?
Kwenye mahusiano kurudisha heshima iliyoondoka.
Mm.
Sijui, lakini itabidi uwe mtumwa sana yani.
Mm.
Kama umefumaniwa.
Eh?
Unaenda tu Forodhani unapiga picha. Niko Forodhani hapa mama watoto. Yaani kwa kuhofia kwamba huko niliko saizi nashukiwa.
Uh-huh.
Utaishi kama vile uko ndani ya nani yai. Unajua ganda la yai?
Mm.
Saa yoyote inaweza kupasuka. Unajua yai siku hizi hata ukigonga hapa tu yai la pasuka.
Mm.
Ndio hivyo, maisha yako yatakuwa magumu mno.
Yeah, lina uvumilivu kabisa la siku hizi. Mm.
Yaani ukiwa unaongea na Hatibu unampiga pia picha Hatibu. Niko na Hatibu hapa tunaongea, unatuma.
Mm.
Akikupigia ukikuta missed call hujaipokea unaanza kusoma Ayatul Kursi kabla hujaongea naye. Maisha magumu sana.
Mm.
Hapana.
Mm.
Au umemkosea mtu sasa unataka arudi kukuamini upya.
Mm.
Atakwambia ili nikuamini nataka ufanye kitu fulani fulani. Na wanatoaga masharti magumu.
Mm.
Hata wao wenyewe hawawezi kutekeleza, lakini ndio hivyo tena basi tu ili asiambiwe amekuacha.
Mm.
Kwa anakutengenezea tu ugumu ili akushinde uchukue kona mwenyewe.
Mm. Sasa leo asubuhi bwana, nilipokea ujumbe mmoja hivi na tukaweka kwenye masuala ya kujadili kwenye mada asubuhi. Kuna kaka mmoja anasema kwamba amemsomesha mdogo wake kwa shida sana. Alikata mkaa, aligonga mawe, alivuja jasho. Unaona mdogo wake wa kike. Lakini Mwenyezi Mungu akamjalia hatimaye akafika chuo kikuu, akamaliza masomo na akafanya interview 9. Yaani interview ya 9 ndo amekuja kuitwa. Yaani alienda tu kwenda kufanya na mwisho wa siku akaja akaitwa kazini. Amepata kazi. Kwa bahati nzuri pia akapata na mchumba. Akaolewa. Unaona? Sasa mara baada ya muda mfupi tu mume anamwambia kwamba mke aache kazi, ahudumie ndoa. Akawa anauliza kaka Khatib, mimi kama kaka nafanyeje yani?
Huyo sio mume.
Eh? Wewe sio mrume. Ni nani?
Lazima anaijua historia ya binti na kaka yake.
Eh?
Sidhani kama haijui historia ya binti na kaka yake.
Mm.
Hutakiwi kuwa selfish kwenye haya maisha.
Kwa nini?
Mtu amesomesha mdogo wake, ukafikia hatua unamuoa mdogo wake.
Mm.
Mdogo wake ana majukumu kwa kaka yake.
Mm.
Unatakiwa ufahamu nguvu alizokuwa nazo za kumsomesha huyu mdogo wake sasa hivi hana. Huyu binti jukumu lake la kwanza baada ya kuolewa. Kwanza kama ningekuwa mimi wala nisingeolewa.
Ah, we.
Kwanza walai ningesomesha mtoto mmoja wa kakaangu, nikajenga labda kibanda nyumbani, halafu sasa ndo nikaolewa.
Kweli? Kwa nini? Mm. Mm.
Kwa sababu nikiolewa lazima nitazaa.
Mm.
Nikizaa majukumu ya familia yangu yakianza, sitoweza kugawanyisha hichi kipato kibaki cha maendeleo ya nyumbani kwangu, watoto wa nyumbani kwangu na watoto wa kakaangu.
Mm. Mm. Mm.
Lazima kwanza nitatengeneza mazingira ya huku nilikotoka, ndo sasa nianze kujifikiria nafsi yangu. Huo ndo utu.
Mm.
Yaani mtu yote mwenye akili lazima arudishe fadhila ndo aanze kujitegemea yeye nafsi yake. Kwa sababu kama kakake angeweka maslahi yake mbele, asingemsomesha.
Mm. Mm.
Aliweka maslahi ya dada mtu mbele ndo akamsomesha. Iza kuta huyo kakake na mwaka wa 10 hana hata kibanda cha kuishi kwa ajili ya kumsomesha dada yake.
Mm.
Kwa kiubinadamu, sijasema kidini.
Mm.
Kiubinadamu ilikuwa urudi chini ukipata kazi na kakako mkae. Kama umepata kazi ya serikali itakuwa bora zaidi kwa sababu opportunity ni nyingi.
Mm.
Kama umepata kazi binafsi pia ni bora zaidi kwa sababu pia opportunity japo hafifu lakini ni nyingi.
Mm.
Urudi chini.
Kukaa na kakako, kumwambia kakako mapende, yani sasa hivi priority yako wewe kama kaka, priority, kitu chako cha muhimu kilichopo mbele yako sasa hivi ambacho unataka kukifanya kaka ni kitu gani?
Mm. Mm. Mm.
Kakako atakwambia mimi nataka kujenga kibanda. Bajeti yako kaka ya kujenga kibanda ni bei gani? Kakako atakwambia maybe milioni 20.
Mm.
Sawa kaka, mimi kila mwezi naomba niwe nakupa 100,000. Kwa muda wa mwaka mmoja nitakuwa huo ndo mchango wangu kwenye nyumba yako.
Mm.
Sawa? Na kitu kingine unaangalia pale nyumbani wale watoto wako, maana wale ni mtoto wa kaka yako, wewe ni shangazi, wewe ni baba.
Ndio. Mm.
Unaangalia pale watoto wa kaka yako, huyu ana mahitaji gani ya shule ambayo mimi naweza kuyamudu?
Mm.
Mahitaji 20,000 kwa mwezi, mahitaji 10,000 kwa mwezi, mahitaji ya hela ya kula ya shule ni 500.
Mm.
Watoto wengi wanakula 500 kwa siku.
Mm.
Kwa wiki ni shilingi ngapi 500? Ni shilingi 2500.
Mm.
Nikiwapa 10,000 hawa si wanatoboa siku 20?
Mm.
Kwa hiyo unawapa watoto wawili kila mwezi unawapa 20,000. Sawa?
Mm.
Na kaka yako unampa kila mwezi 100,000. Hiyo si 150,000, 120,000.
Eh.
Kwa hiyo kaka yako hataona umuhimu wako, umuhimu wa kukusomesha.
Watanani utaona.
Huku unacheza vikoba.
Mm.
Huku unacheza nini na wewe unatafuta eneo lako. Labda unajenga kwa ajili ya kumweka mama yako, au labda mama yako choo kinaanguka, unaenda kukirepea.
Mm.
Bati linaanguka, unaenda kuliziba.
Mm.
Nyumba labda haina rangi, unaenda kupaka rangi. Pata sasa mchumba umlete nyumbani kwenu, tayari ushamaliza majukumu yako ya kifamilia.
Mm.
Kwa sababu ukishaingia kwenye ndoa, Mr. Hatib, unaweza kukutana na mtu kama huyo. Acha kazi.
Mm.
Umefanya nini kwa ajili ya familia yako? Watoto wanaingia. Mungu akajalia ukapata watoto hapa na hapa.
Ndio.
Utaweza kufanya kazi kulea watoto wawili na kusaidia nyumbani? Au wewe utakuwa nyumbani kila wakikuomba msaada utawaambia mimi nina familia?
Mm.
Kwa watu wataanza kuona ndoa kwako haikuwa furaha, kwako ndoa imekuwa msiba, kwamba siku hizi hatuwezi kumgusa fulani kwa sababu ana matatizo.
Mm.
Watu wataanza kuchukia ndoa. Ah, wewe usioe utakuwa kama fulani, toka ameoa amebadilika, hatutaki ndugu zake.
Mm.
Kitu ambacho Mungu amekiweka ni kitu cha furaha, unakifanya watu wakichukie kwa sababu ya kufanya maamuzi kujiweka wewe mbele.
Mm.
Mimi naona ni kakake atakuwa amepata msiba mkubwa sana.
Mm.
Lakini lazima mwanaume aliyemuoa anajua huyu binti historia yake.
Mm. Mm.
Mimi ushauri wangu kwa kaka mtu, afunge safari aende kwa mume mtu.
Mm.
Akamwambie, bwana huyu mimi nimemsomesha mpaka hapo ulipomkuta.
Mm.
Ana madeni kiasi kadhaa ambao mimi namdai niliyoyakopa kwa ajili ya kumsomeshea, labda milioni 15.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi siwezi kuingilia mamlaka ya nyumba yako kwa sababu huyu ni mke wako.
Mm.
Naomba tuandikishiane kwa shahidi na kwa mwanasheria, hii milioni 15 utailipaje bwana shemeji?
Mm.
Ili mimi niwaache wewe na maisha yako.
Mm.
Na kabla ya kuilipa milioni 15, nataka kianzio cha milioni 5.
Mm.
Na hii milioni 15 naomba ilipwe ndani ya miaka 6.
Mm.
Sina maneno na mke wako, ila hili deni lazima lilipwe, na aliahidi mke wako akipata kazi hii hela itairudisha.
Mm.
Yes, kaamua kuwa selfish huyu mwanamke, na mwanaume ameamua kuwa selfish, na wewe sasa uonyeshe.
Mm.
Kwa sababu hii ni dunia. Mimi na uhakika hana nguvu alizokuwa nazo wakati anamsomesha mdogo wake. Hana nguvu hizo.
Mm. Hana tena.
Utafutaji huo hawezi tena wa kwenda mbio.
Mm.
Kwa bora tu amalize. Niandikisheni tu mtanilipaje ili mimi nisomeshe hawa wanaokuja.
Mm.
Sio kama unaichukua ile hela kwamba kwa kukomoa.
Mm.
Kwa sababu input ulionayo sasa hivi ni tofauti na ulivyokuwa.
Mm.
Siwezi kusomesha mimi mdogo wangu ukaja ukaniambia baki nyumbani. Wewe ni adui.
Mm. Mm.
Yaani huyu mimi nimemsomesha, baadaye asaidie nchi yake, asaidie familia yake, anisaidie mimi kaka yake. Unataka akae nyumbani?
Mm.
Mtu mwenye degree, mtu mwenye elimu ya diploma, mtu mwenye certificate, mtu mwenye ujuzi akae nyumbani. Nchi haina watu wenye ujuzi. Yaani ina maana hata kwenye taifa lake huyu mtu unamwona hana mchango. Haya, kwenye familia yangu hana mchango, kwenye hili taifa hana mchango. We ni nani?
Mm.
Alafu wanawake wengi hawajui. Wajua hawa watu.
Sisi sasa.
Yaani hawa watu ni watu tu ambao wanakuja na kuondoka.
Mm.
Yaani mimi nigombane na mtu ambaye atakuja kunisaliti, nigombane na kakaangu kwa ajili ya mtu ambaye atakuja kunisaliti.
Mm.
Au aniolee mathna, nigombane na kakaangu?
Eh.
Haiwezekani. Kakangu alionisomesha.
Mm.
Yaani kama sio yeye hata hii au unaongea hapa Kiingereza Kiingereza nisingekuwa najua. Nigombane naye kwa ajili ya mtu ambaye anaweza ambiwe wewe na mke wako nani aingie peponi, aseme mimi naingia, yeye abaki. Au afike hospitali ambaye na daktari, hii mimba ilivyo, huyu mke wako anaweza akafa au mtoto, tumuokoe nani? Anaweza okoeni mtoto, mke nitaoa tu. Nigombane na kakangu? Haiwezekani.
Kuna mwanamke mmoja alisema hatuombei waachane, lakini je, wakiachana kazi? Kwa hiyo umekosa vyote. Umekosa kazi.
Ushagombana na kakako. Na ukiachana, kama kweli mngekuwa nyinyi kwenu mna sawa sawa, usingesomeshwa na kakako. Maana yake hata ukiachwa utarudi kwa kakako. Yaani lazima uwe na kitu yaani lazima uwe na akili. Kwamba mimi navuka natukana hawa mamba, je, mto umeisha au nimeshamaliza kuvuka huu mto? Mimi acha kaka. Wajomba zangu siwezi kugombana nao kwa sababu ya mume. Kwa sababu yote mwenyewe ananiangalia kama huyu anaweza kugombana na ndugu zake. Damu moja. Mimi ni mtu baki tu. Hata mimi kuna siku atanisaliti huyu mwanamke. Hana msimamo, hana mapenzi na familia yake. Hata kuamini, amini nakwambia mimi, hawezi kukuamini abadan aslan, kwa sababu anajua we ni msaliti Promax. Umemsaliti kakako aliyokutoa kwenye shida mpaka kwenye raha. Umemsaliti. Mimi nitakupa nini usinisaliti? Kwa ile pale heshima yako binafsi iko barabarani na mapenzi yapo barabarani. Na nani anabeti kwenye mapenzi? Kitu cha kupoteza wakati.
Hivi mapenzi huwa yanapoteza wakati eh?
Haya. Mimi siwezi kubeti. Nipo razi nifagie Indian Ocean yote. Kuliko yaani bora hata niwe deki hapa. Hii Indian Ocean yote natakiwa idekiwe, mimi nitadeki. Kuliko mimi nika eti naamini katika mapenzi. Siwezi.
Kwa hiyo unatufundisha nini?
Kwamba angalia kitu muhimu kwako. Mapenzi ni luxury. Unaweza ukaishi bila luxury. Lakini vipi kuhusu ndugu? Huyu mtu akikuacha, huyu mtu ukimfumania na message amechati na msichana. Na unajua hasara ya kukaa tu. Kichwa chako mara zote kinawaza ugomvi tu, mwanaume huyu amekosea kitu gani nimkorofishe huko. Unahisi ataweza kuvumilia ukianza kumkorofisha? Na wewe husikii raha kupata kipato chako. Huna hata wivu kwamba sisi tunapendeza. Ndio ile sasa utaanza kutuandikia, oh, mwanaume huyu toka nioe hajawahi hata kununulia nguo. Mwanaume nani ananunua nguo? Hakuna mwanaume ananunua nguo.
Hivi hawapo?
Ni wewe ubane hiyo kodi ya meza mpaka ununue nguo. Wanaume, wewe ucheze michezo yako mpaka ununue nguo. Mtu akupe, mtu unapika futari akupi kanga, ndio unahisi atakununulia nguo.
Lakini wapo.
Wapo wanaonunua lakini sio wote. Ni wewe mwenyewe ujipange. Na haya mambo unayaanza ukiwa ndo kwanza umeolewa. Sio una mwaka wa 15 kwenye ndoa na bedui unaanza kumwambia kununulie kanga. Kwanza anaweza kwani wewe unatokea wapi wewe mwanamke? Mbona unaniletea vitu vya kunivuruga?
Tibedui.
Mimi nakwambia tu mfano hata kama umeishi kwa starehe miaka 10, hujawahi kumnunulia mwanamke hata underwear. Ghafla tu aje akwambia, oh, tumeambiwa kwenye kikao hakuna kwenda kwenye vikao tena, wanakuharibu akili hao. Miaka 10 na enjoy tu mke wa bure, unaniambia leo ninunue mimi pazia, pazia, pazia. Hata sijui humu ndani kama huwa kuna pazia. Kuna wengi tunakutana nao tunawauliza nyumbani kwako rangi ya ukutani ni rangi gani? Anasema walai sijui. Na ametoka hapo asubuhi. Ndio akumbuke hakuna pazia. Wewe ucheze mwenyewe michezo yako, upitishe 150 huku 150 huku, ununue dera. Sisi tukienda kwenye kazi huko tunaenda kuchagua mchele, ukate sare yako. Wewe unakaa usubiria bunuasi. Mimi nimemaliza bwana. Kila mtu ana masikio, mwenye kusikia nasikia, ambaye hataki kusikia basi shauri yake. Wananchi wanasemaje? Maana naona wananchi wanakuchekesha kweli huko kwenye ujumbe zao.
Sawa sawa. Madam, hisia huwa zinapotea
Za nini? Za kimapenzi?
za kimapenzi?
Unakuwa na priority nyingine, lakini kupotea hisia zinaweza zikapotea kama mtu umemkera sana. Mtu ashakuhusia sana, bwana usifanye mambo haya mimi yananiumiza, usifanye mambo haya mimi siyapendi, hisia zinakufa.
Hisia zina uwezo wa kufa.
Zinaweza kufa kwamba mtu akigundua kwamba hayo unaomfanyia sio sahihi kwenye maisha yake, na wapo watu wengine ambao wanaweza kumfanyia vitu akajisikia raha, hisia zinakufa.
Na zina uwezo wa kuhuishwa mara baada ya
Labda kule alikotafuta poozeo kuonekane kwamba sio sahihi. Na watu wengine wako vizuri sana kiakili, Mr. Atibu, wako very strong mentally kwamba hawezi kukupa nafasi ya pili. Kama washakupa ya kwanza ukaiharibu, hawakupi nafasi ya pili. Kwa nini Mungu hatuui alafu akatuambia okay, umekufa na kurudisha duniani, kafanye wema mara hii? Kwa nini? Kwa sababu kama una nafasi moja uta make sure huharibu, sio? Yaani imagine sasa hivi umeambiwa hivi, wewe una hii milioni 1, unatakiwa ufike da, utaingia ule chipsi, utaondoka. Kwa sababu nafasi ulionayo ni moja tu.
Yeah.
Sasa ukiona mtu anakuomba nafasi chance 15, sijui oh nisamehe, oh nisamehe, mtu amekuomba kila siku anakuomba msamaha, ujue ameshakuona we ni mtu poa.
Mm. Mm.
Kwa sababu watu wengine hata hawatoi second chance. Kama wewe ukikaa unawacheka watoto, oh, watoto wanaamini kuhusu tiara, watoto wanarusha tiara, watoto wanaamini vitu vya kitoto. Wewe mbona unamwamini ex wako mara 15 unamsamehe? Usiwacheke watoto, wewe na watoto tofauti yenu hakuna. Unamwamini ex wako muongo mara 15. Kila siku unaomba msamaha, anapiga magoti analia, jioni unamfumania tena anachati na wasichana.
Ah. Mm.
Watoto unawacheka kwa kuamini vitu vya kijinga. Hata wewe unaamini vitu vya kijinga. Tofauti yako ni moja tu.
Mm.
Wewe ni mjinga, watoto kidogo ni watoto.
Mm.
Hawa ni watoto.
Mm.
Wakiamini vitu vya kijinga ni watoto. Wewe ni mtu mzima na unaamini vitu vya kijinga. Kwa wewe ni mjinga.
Mm.
Kwa kama unavyowacheka watoto, ujicheke na wewe unavotoa chance kwa wao maex wako. Ex anazunguka, anarudi.
Mm.
Oh, nisamee maridhia, wajua mimi siku zenu kwa mtoto ni kwa mambo mengi sana kwenye kichwa changu, sasa hivi nimejirekebisha. Ah, hamna neno. Mungu akufanyie wepesi usirudie tena.
Mm.
Tukio.
Yeah.
Ah, Maridhia kazi yake nikusamee tu bwana. Mimi nahangaika na wanawake wote, nikirudi kwake yule lazima atanipa chance tu.
Mm. Tasamehe.
Tasamehewa tu.
Lakini kusamehe si muhimu.
Kwani kusamehe sinasamehewa? Kwani unakataliwa kusamehe?
Eh? Eh.
Unasamehe lakini ukubali kama huyu mtu anarudi tena karibu yangu au ndo tushamalizana. Hiyo ndo shida.
Mm.
Kusamehe sio shida.
Mm.
Shida ni kuweka mipaka baada ya msamaha. Haya, ushanikosea.
Mm.
Na kufanyaje?
Mm.
Na kuruhusu tena uje kwangu tena kunikosea mara ya pili? Hivi kweli mimi natakiwa ning'atwe na nyoka mara ya pili nijue kweli nyoka anauma? Si kining'ata mara moja tunajua kwamba nikiona jani nakimbia.
Mm. Mm.
Unaweza ukamsamehe mtu lakini sio lazima umruhusu arudi kwenye maisha yako.
Mm.
Kwani sisi tumekosewa na wangapi? Tumewasamehe lakini hawapo tena kwenye ufalme wetu.
Mm.
Falme saizi zina watu wengine.
Eh.
Na hiyo ndio inatakiwa iwe moto yako, yani iwe ndio kama kauli mbiu yako, na kusamehe lakini sikuhitaji. Nimekusamehe mimi na wewe dunia wal ahera, lakini hapa hapana, hapo usije.
Mm. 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 Nguvu ya hisia, nguvu ya mapenzi sasa unaifanyeje hapo? Maana
Kwamba huyo mtu anaweza akawa amekukosea hivyo afu bado ukawa unampenda.
inawezekana ukishasamehe tu unarudi miguu yote ukiwa unajua huyu mimi ndo fungu langu.
Tutakupeleka makumbusho ya taifa, hakuna kiumbe kama wewe.
Eh?
Kweli mtu amekukosea kisawasawa mpaka ukakaa naye mbali, amekuja kuomba msamaha, unamruhusu tena arudi?
Mm. Mm. Mm.
Na unaamini hata kukosea tena? Ah, sawa. Amini.
Makumbusho.
Mimi nakupeleka makumbusho ya taifa.
Mm.
Hakuna kiumbe kama wewe.
Ah. Kwa ni kiumbe cha ajabu.
Ajabu kuwahi kutokea.
Mm.
Si ajabu mtu kakukosea miaka 5 iliyopita, kashaoa na kashazaa huko, kashaacha huko, alafu anarudi kwako.
Mm.
Unasema huyu itakuwa kabadilika, ngoja nimpe nafasi.
Mm.
Na umesikia taarifa mtaani kwamba ameoa na kuacha mara 4 kabla ya kurudi kwako. Kwa hiyo kumbe hajabadilika. Kama angebadilika, angebaki na yule aliye naye, asingerudi kwako tena.
Mm.
Ina maana hata yule amemshinda, ndio maana akaondoka.
Eh.
Sasa huyu mtu hajabadilika. Watu wengine bwana, sikio la kufa. Unaweza ukaongea hapo.
Eh.
Mwisho wa siku ikabaki huko huko tu, ukaonekana wewe mbaya. Kwa hiyo wache watu wapendane. Mtu akipigwa matukio kisawasawa, yeye mwenyewe tu akiona watu watakuwa tu wanasunya, asema kuna huyo msichana asema, ya nimekaa hapa kwenye gari, kila nikikumbuka mambo niliyoyafanya kwa ajili ya mapenzi.
Mm. Mm.
Mimi
Kuna watu waga afu wanaongea kwa sauti afu hawajui kama wanaongea.
nasema napiga tu skani ya ugari wangu.
Kata.
Mimi haya, unashusha pumzi ndefu.
Mm. Mm.
Au unaamka usiku umelala, ukikumbuka yale uliyoyafanya kwa ajili ya mapenzi, unaamka usiku kwanza unashika kichwa.
Mm.
Maana ni vitu vya ajabu kuwahi kutokea.
Eh.
Kuna siku asema sasa msema kuna siku nilipiga magoti nikiwa na huyu mhalifu mwenzangu. Piga magoti. Tukawa tunaomba Mungu amuondolee pepo la tamaa ya wanawake. Yaani mimi nikamwandikia nikamwambia ese ulifika level mbaya sana ya kuwa mwehu. Yaani broiler ana akili kwako.
Eh.
Wewe ulifika level mbaya. Yaani upige magoti na mwanaume umwombee mwanaume aache uhuni.
Mm.
Eti kwamba Mungu tunakuomba muondolee pepo la tamaa fulani.
Si unampenda?
Nikamwambia wewe unatakiwa uwekwe display kabla simu haijaita ya mtandao wowote, iwekwe story yako.
Mm. Mm.
Sio mtu ajiombee, ni wewe upige maombi.
Mm.
Mwingine akasema nilifikia hadi hatua nikasema sawa, tungoja tu niwe naye, watoto wataamua wenyewe waitwe majina ya dini gani. Yaani wewe hadi unaamulia watu wa watu ambao hujui hata kama wanakuja, watakuja wakiwa sawa, watakuja wakiwa wanakuhitaji wewe kama mzazi au yeye kama mzazi.
Mm. Mm. Mm.
Unaamua watoto shauri zao, wataamua waitwe jina gani, waende sehemu gani, msikiti au kanisani.
Mm.
Kuna mwingine anasema nilifikia hatua, yani hapo hapo wao wasichana wanaongea hizo story, anasema nikikumbuka vitu nilivyovifanya kwa ajili ya mapenzi.
Mm.
Huyu mwingine anasema nilipiga marufuku wasichana wote kwamba hakuna kumwangalia akiwa anapita wewe. Hata yeye mwenyewe akisikia kwamba umefikia level hiyo, sasa anajiona keki sana.
Ah, sana.
Na kati wewe ndio princess.
Mm.
Mtu shampa na vitu vingine ukisikiliza unasikia aibu.
Mm.
Kuna mwanaume mmoja juzi akacomment kwenye post yangu akasema, dada wewe unatufundisha sana, lakini si unaona hapo unawapa kodi.
Mm.
Wakitoka hapa tunawadanganya kama kawaida. Ni kweli. Ni kweli Mr. Hatib.
Mm.
Sisi tunawapa kodi vizuri sana, tumefanya hii kazi karibia miaka 5.
Mm.
Tunatoa kodi tu, tunatoa kodi tu.
Mm.
Lakini jamaa wanadanganywa na yale yale. Mtu anakuambia madam, mimi nakufuatilia sana lakini nimefanya kosa hili. Kweli kama unanifuatilia, kwani ufanye kosa kama hili? Mbona hili sio kosa la mtu anayenifuatilia?
Mm.
Unawaza mpaka unachoka.
Sasa madam, kumeibuka tabia hivi sasa naiona inaendelea kuenea. Wasichana wengi hawahitaji ndoa, lakini wanahitaji mwanaume handsome ama mwanaume mwenye kipato. Kati ya hivyo viwili asikose kimoja, alafu ndio wanamzalia bila mwanaume kutaka. Sasa hawa tunaweka katika kundi lipi na?
Najua Mr. Hatib, hizi ni nyakati za mwisho.
Mm. Mm.
Na ukiwa na akili utagundua. Shetani ametengeneza mazingira kwamba muone watu wakosefu sana duniani ndo wanaongoza kwa kipato.
Mm.
Watu wenye tabia za misituni ndo wengi wanaongoza kwa kipato. Kwa nini zamani watu wakifanya operation hawaji kwenye mtandao? Sasa hivi kwa nini watu wanakuja kwenye mtandao wanakuonyesha kwamba mimi nimefanya BBL, mimi nimefanya sweet plastic surgery, nimeongeza pua, nimeongeza jicho?
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Kwa nini wakisaini mikataba hawatuonyeshi kwamba tumesaini mikataba bilioni 100?
Mm.
Mkataba huu hapa na nyinyi mnaweza kupata hela sehemu kama hii. Kwani mnatuletea tu vitu vya madhila?
Mm.
Ukifanya hizi surgery faida ni nyingi na hasara ni nyingi. Sawa?
Mm.
Kwa nini mnatukuja kutuonyesha vitu vya kutumiza? Kwa nini hamtuonyeshi mnavyopata pesa kama nyewe kweli mna mapenzi na sisi?
Mm.
Unaona? Sasa watu wengine kama hivi mnawaona ni watu wanafanya vituko sana vya kitabia na vya kimaadili, lakini mwisho wa siku wanapata hela.
Mm.
Kwa nini?
Hii ni kampeni ya shetani kuwaaminisha waumini na nyinyi mnaoamini Mwenyezi Mungu muone kwamba kuamini Mwenyezi Mungu ni kupoteza wakati, kwa sababu watu wasiomwamini wanaishi maisha mazuri kuliko nyie mnaoamini. Na nyie kwa sababu victim mentality imetawala kwenye vichwa vyenu, mnaamini kumwamini Mwenyezi Mungu ni kuwa dhalili, ni kuwa dhaifu. Basi nyinyi mnakuwa dhaifu mbele yao, self esteem yenu inakuwa chini. Kwa sababu gani? Mnasema sisi ni maskini tu. Mnakiri kwa mdomo na mnakiri kimoyo kwamba sisi ni maskini. Na hamutaki kujiweka usafi, hamutaki kuonyesha rehema za Mwenyezi Mungu juu yenu kwa kuhofia mtaombwa sadaka. Kwa hawa ambao wao wanafanya vitu vya kishenzi, wao wanatokea mitandaoni wakiwa wako sawa, kuaminisheni kwamba kule kwa shetani watu watakuwa sawa hata kama wana madhambi. Lakini ukija kuangalia bigger picture, watu ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu ndio wanaongoza kwa kuwa na afya ya akili ambayo iko sawa, kuwa na furaha katika maisha yao, kuwa na amani katika ndoa zao. Lakini huwezi kuwaona kwa sababu furaha haina fujo. Furaha haipigi kelele. Lakini watu wanaopiga kelele wale ndo watu wenye zogo, na nyinyi ndo mnaona wale watu ndo wenye furaha. Na shetani anawaaminisha kwamba hii ndio furaha. Tukija sasa kwa wanawake, wanawake wengi ambao wanazaa namna hii ni wanazaa na zinaa, hakuna ndoa. Yale ni mambo ya shetani kuaminisha kwamba hii ndio rahisi kuliko kuhudumia mume. Kuhudumia mume ni long, yani ni long process. Kudili naye emotionally, psychologically ni very difficult kwako. Kwa easy way ni nini? Easy way ni kukutana na mwanaume, kuzaa naye, mtoto utamlea tu. Na utawakuta watu wote wana kipato, wanafanya kazi sehemu za maana, wanalipa mshahara mkubwa, kwa wanajazwa, wanakuwa manipulated na shetani kuamini kwamba sisi tuko sawa, tunaweza kulea huyu mtoto. Lakini vipi kuhusu huyu mtoto ambaye utamlea kijinsia moja? Hatakuja baadaye akaja akaanza kujiwazisha kwenye kichwa chake, kweli mimi ni mwanamke kweli? Mimi sidhani kama mimi ni mwanamke kweli. Hapana, mimi nitakuwa mwanaume mimi. Nataka kujibadilisha niwe mwanaume. Ndio wengi wanaishia hapo. Kwa sababu gani? Wamelelewa katika jamii zenye mkono mmoja, mchango mmoja. Hajui wanaume wanatakiwa kuishi vipi. Kwa ameishi na wanawake, kwa anataka kuishi kama mwanamke. Propaganda ya shetani ni nini? Jinsia moja. Imefanikiwa haijafanikiwa?
Imefanikiwa.
Imefanikiwa. Kwa watu hawaoni. Watu wanaona hapa tulipo. Watu hawaoni matokeo ya baadaye. Kwa nini sasa hivi watu wanapigwa lebo? Watu wanapigwa lebo, oh, huyu ni Gen Z. Huyu ni Gen Z. Ni lebo imetengenezwa na shetani. Waonekane kwamba Gen Z ni watu ambao kazi yao wao ni kukashifu tu. Ni kwenda kinyume. Serikali kwenda kinyume. Viongozi kwenda kinyume. Kwenye kazi kwenda kinyume. Nimetumiwa jana email imetumwa na Gen Z anaacha kazi. Eti kisa kafokewa na bosi wake. Huwezi kunifokea kwa namna hii. Yaani unanifokea mimi kwa kutokuletea kazi.
Hawataki maonyevo.
Kuanzia sasa hivi Nimeresign. Sihitaji tena kufanya kazi kwenye kampuni yako. Kwa hiyo mshahara tu 33 pesa ya Kenya unaonilipa ndio unaona hiyo ni hela ya kunifokea mimi? 33,000 pesa ya Kenya hiyo ni milioni 666,000, karibia 700,000. Mtu ana resign kwa email. Yaani unasema hiyo ni hela kidogo. Na kati sisi tunatafuta 10,000 wiki, tunatafuta 10,000 wiki. Tunakaa tunakuja tunaipata 10,000 kwa tabu. Wewe una resign kwa email, tena email yenyewe hata haiji hata kiprofessional. Unatuma email kama unatuma message ya umenifokea sana, kaa vipi baki na kazi yako. Kwa mshahara wa Kenya shilling 33,000 ndio unaona unaweza kuniweka hatarini mimi. Mimi sitaki kufokewa fokewa, kama huwezi kuongea vizuri achana na mimi. Ametuma hiyo, ananiambia hii ni email ya Gen Z ka resign. Naambia hana neno, mwacheni aache kazi. Kweli wewe unaona kuitwa Gen Z kwako ni faida au ni hasara? Na kwa nini kuitwa Gen Z kwako kunahusishwa na kuvuka mipaka? Kwa kuwa mtovu wa nidhamu. Kwa nini haitwi kuwa Gen Z kwa mafanikio ya kibiashara? Kwa nini nyie hamjabuni mbinu fulani ya kutufanya sisi kuliko kutoka hapa kwenda tukatafute material? Kwa nini hamjatengeneza kifaa ambacho kitatusaidia sisi kupata material ya kiurahisi? Sisi tunahangaika, wasanii wanahangaika, wanapigwa picha na mapaparazi. Kwa nini hamjawatengenezea wasanii skafu za kujifunika wakipigwa picha, zile picha zile hazitoki? Nyinyi tuna watu ambao wanasikia Hawasikii, wanavaa vifaa kwa ajili ya kusikia, lakini wakivaa, wakitembea barabarani, kelele za gari kutoka kule zinavutwa kwenye sikio lake, anaona kama magari yako karibu yake, kumbe magari yako mbali. Kwa nini hivi vifanye kama Gen Z, kama kweli mna akili, kwa nini msiviboreshe kupunguza hizi sauti? Sisi tunasafiri, simu zetu hazina chaji, tunahitaji tusafiri na mapower bank. Kwa nini msidesign power bank ambazo sisi tunaweza kuzichaji na jua tukazinunua hapa nyumbani kwetu? Solar panel sasa hivi, solar panel nyingi tulizonazo hazina durability, sio nzito kama hivyo ambazo tulizipata sisi zamani. Kama nyie kweli ni Gen Z, kama nyie kweli mna akili sana, kwa nini msitengeneze solar panel zenye kudumu? Kwa hiyo ukija kuangalia ni propaganda za kishetani.
Asante madam, nikushukuru sana.
Sawa sawa.
Barikiwa sana.
Amina.
Asante sana.
Amina.
Umetupa madini mengi sana. Nyuma ya kamera alikuwa Saidi Abdallah Mwana Chembea. Tulikuwa naye mwanasaikolojia Madam Leila Abubakar. Nikutakia usikivu mwema vipindi vinavyoendelea. Mimi ni Khatib Salim Omar. Kwa heri, wiki nyingine tena.